Nini? Kwa hiyo enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amen. Bwana asifiwe. Hili neno ndilo tunaita agizo kuu. Yesu hakutoa hii agizo wala hakusema haya maneno kama pendekezo. Hakuleta suggestion, alileta ordre, alitoa order. Hakutupendekeza kwamba mkijisikia kwamba haya nimeyafanya ni mazuri, mnaweza kwenda na ninyi kuyaendelesha. Hapana. Yesu hakuleta shauri kwamba ninaona vema mfanye hivi. Hapana. Alileta agizo. Alisema enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo mpendwa unayenisikiliza, Yesu alijiadrese kwa wanafunzi wake, na napoona wanafunzi inaangalia wale wote wanaomwamini, bien sûr waamini wa kweli. Kama wewe unasema uko mwanafunzi wa Yesu, kama wewe unasema unampenda Yesu, kama wewe unasema umeokoka na unajijua umeokoka, kama wewe unajijua kwamba uko mmoja wa wale wanaompenda Yesu, agizo hili linakuhusu. Ili agizo halihusu wapagani, halihusu wale wasiookoka, halihusu wale wasiomjali Bwana, halihusu wale wasiompenda Bwana Yesu Kristo, lakini inahusu kila mtu aliye.